Wameshazi release. Hao jamaa wako serious sana this season.
Kabla hawajaanza msimu wote Azam wanaonekana wako serious sana.
Misimu yote.
Yeah. Msimu huu zaidi.
Always
We
Ujue kuna ile
hivi
msimu huu mbona cha
wanasemaga Azam
unajua
mtoto hii?
Guy.
nilikuwa nasikiliza hapa, hakuna unavyotumia pesa nyingi, Yanga, Simba, Azam na hata Singida. Kwa mfano Azam, Ibenge inabidi awe dominant wa game. Hakuna mtu anayetumia hela nyingi akakubali sasa hivi timu yake icheze kama Jose Mourinho. Kila mtu anataka timu kwanza iongoze kwa possession, creating chances, shot on target na hata off target iko pale. Kinachomkabili bwana Ibenge ni kuifunga Prisons, kuifunga Coast, kuifunga Mtibwa.
Ibenge,
Azam ndo anakwama hapo, kwa sababu unaweza ukamfunga Yanga. Azam amemfunga Yanga last season. Timu kubwa ziko mbili ambazo kiukweli zina pointi 12 tu kwako wewe.
Simba na Yanga.
Yanga achukue ubingwa kwa kumfunga Simba wala kwa kumfunga Azam. Yeye atakusanya pointi kokote, Sokoine, Tabora, wapi. Na Yanga akifungwa kama alifungwa na Tabora ni habari kubwa sana. Simba akidraw kama alivyodraw na Coast Union
Fountain.
Na ufuta.
ni habari kubwa mno hapa mjini. Azam akidraw sio habari, akifungwa sio habari.
Sio habari.
Sasa Azam anaweza akafungwa na Yanga na Simba na akachukua bingwa kama unakusanya pointi home and away,
Huku kwingine. Yes, niliwahi kuaibia hiyo siri misimu miwili iliyopita.
home and away. Sasa hapo ndipo
Hiyo mkongwe saizi uchukue ubingwa.
ndio wanasemaje? Of course, kwa sababu hata na Yanga na Simba nao wanaharibikiwa. Ila kwani Yanga si
Yaani kwenye ligi yetu ukifungwa mechi 4 huwi
Ndio.
ndio wanasemaje?
bingwa.
Sasa inategemea na watu wengine wanakusaidia vipi. Unaweza ukafungwa mechi 4 na usitoe sare uje ukachukua ubingwa.
Mechi 4
Na kwa uzuri anachoongea legend hapa, Azam tayari tiba ya kuzikabili Simba na Yanga anayo.
Nasemaje? Ana.
Ya ligi imekuwa na ushindani na mind you, nikana kukumbusha kwamba kwenye ligi yenye mechi 30, mind you, kama ukipoteza hizo mechi 4 dhidi ya hizo klabu mbili ukashinda the rest of the games mechi 26, ina maana hapo una mtaji wa alama 78. Kwenye ligi nyingine yoyote unaweza ukafanya makubwa, lakini ukiangalia kwa ligi yetu tangu zimeanza kuwa timu 16, ambapo huu msimu ulikuwa ni msimu wa 5 uliomalizika, ligi yenye timu 16, vilabu vimekuwa vikienda vikipandisha qualities each and every season. Kila msimu unaokuja wanaenda wanapanda. Mathalan Young Africans msimu wao wa kwanza wamechukua ubingwa wakiwa na alama 74 tu. Msimu uliofuatia wamechukua ubingwa wakiwa na alama 78.
ndio
Msimu uliokuja alama 80. Msimu uliomalizika alama 82. Unaweza kuona grafu inapanda.
inapanda.
So ni ama kuna kulegalega kwa qualities ya vilabu vinginevyo 15 kwenye ligi, akiwamo mtu anayekamata nafasi ya pili Simba Sports ambaye msimu hapa amemchangia Young Africans alama 6. Ama pia inawezekana Young Africans wao wenyewe kwenye squad yao wanajifanyia maboresho makubwa maradufu, ndio maana each season wanaenda wanaongeza alama 2 2 2 kwenda juu. So kwa Azam FC kwa kuanzia, nilikuwa naona legend alikuwa na hoja hapa kama dhidi ya Yanga na Simba, ukiweka pembeni hizo mechi 4 wakaweza kuclaim alama 78 kwenye mechi 24 zilizobakia, Azam FC wanaweza wakajiweka kwenye mechi ipo, kwa sababu hata hizo Simba na Yanga, wachezaji wa Azam FC wakicheza na Simba na Yanga wanakuwa na self motivation ya hali ya juu kweli kweli.
Yeah. Ndio. Yeah. Possibility kubwa ya kuwa bingwa ipo. Yeah.
Ndio maana Simba alidondosha alama 2 dakika za mwishoni sana dhidi
Fountain Gate.
ya Azam FC.
Ile sare ya 2-2.
Zidane Sereri amesawazisha dakika 92 sijui hapa. Lakini pia Azam FC wamemkandika Young Africans 1-0. So hiyo quality kama wataweza kuihamishia pia mahali penginepo, wanaweza kuchukua ubingwa, na ndicho ambacho viongozi wa Azam FC wanapaswa kuanza kumdai Ibenge
Yes. Ibenge. Bana, kuchukua ubingwa sio kumfunga Yanga na Simba.
peke yake.
Japokuwa hiyo pia hiyo inachangia.
Yaani unaweza ukawafunga na usiwe bingwa. Ila kuwafunga hawa wengine wote inakupa possibility
Yeah.
Hiyo unajua hiyo inachangia, na ndio maana hata mi moja ya kauli ambayo niliichukua kwa Dabo msimu uliopita, aliwahi kusema kwamba Azam hawawezi kucheza under pressure.
kubwa sana ya kuwa bingwa.
Yaani kwenye mechi za maamuzi Azam huwa
Wanacheza.
wanacheza kwenye kiwango cha chini, na ndio maana hata michuano ya CAF imekuwa inawashinda. Maanake CAF mechi za mwanzo kabisa unakutana na mechi ambazo ni za maamuzi. Na Kwa mfano alichokifanya Yanga msimu huu, unaweza kuona ukubwa wa Yanga. Yanga walivyokuwa wanaenda kucheza na Azam, ile mechi ya mkondo wa pili Yanga angepoteza, biashara yake ya kuwa bingwa msimu huu ingekuwa ishaingia uguni. Ilikuwa ni mechi yenye pressure kweli kweli, lakini Yanga akaiua ile mechi first half. Mechi dhidi ya Simba hii, kombe lipo pale uwanjani, Yanga anatakiwa kushinda, anatakiwa kupata alama moja ili awe bingwa.
Ili awe bingwa.
Yanga akaenda kuzichukua alama tatu. Kwa hiyo wanakuonyesha kwenye situation muhimu, mechi zenye pressure na uwezo wa kuzicheza.
Okay.
Kwa hiyo Azam pia wanatakiwa, yani kwa hapa tulipofikia kwenye ligi yetu, ukipoteza mechi 4 huna uhakika wa kuwa bingwa. Kwa hiyo lazima na wewe uonyeshe jitihada pia za kuwastop hawa. Maanake Simba na Yanga sio guarantee kwenda kufungwa na Coast na nini, yani kitu cha bahati mbaya. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa kuchukua jitihada za kuwastopisha wewe kwanza, alafu ukadeal na hao wengine.
Okay, hayo ni kuhusiana na Azam FC, lakini nilikuwa nakuelezea kuhusiana na Azam TV. Azam TV jana wametuletea mechi ya playoff Ndio, eh?
kabisa.
Yes, Fountain Gate taarifa kufikie tu kwamba wamebaki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya ushindi wa jana dhidi ya Stand United. Lakini hapo hapo kwenye Azam TV na ukumbusha.